Mmekuwa mkiniuliza sana Dr. Mage, nini madhara ya masturbation? Hili swali nimekuwa nikilipokea kutoka kwa wanaume tofauti tofauti, japo najua kuna wengine mtakuwa mnafahamu madhara ya masturbation nini, lakini naomba nijibu hili swali kwa niaba ya wengi ambao walikuwa hawajui waweze kujifunza zaidi. Sawa. Sasa haya hapa ndio madhara mabaya ya masturbation ambayo anaweza akamtokea mwanaume anayefanya masturbation mara kwa mara. Sawa. Kitu cha kwanza lazima atapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na kutokuweza kabisa kusimamisha maumbile yake vizuri. Sawa. Lakini jambo la pili ni kwamba maumbile yake yatakuwa madogo sana, yaani atakuwa na kibamia. Hata kama maumbile yake yalikuwa ni makubwa, lakini baada ya kufanya masturbation lazima maumbile yake yatakuwa ni madogo kutokana na kwamba mwanaume anayefanya masturbation huwaga anaathiri misuli pamoja na mishipa ya uume. Kwa ile misuli inavyoathirika, uume unakuwa unarudi ndani na unakuwa mdogo. Sawa. Lakini kitu cha tatu, masturbation huwaga inaenda kuathiri kwenye mfumo wa homoni za kiume ikiwemo homoni ya testosterone pamoja na homoni ya dopamine. Hii homoni ya dopamine inaweza ikaongezeka au ikapungua. Sawa. Lakini jambo lingine, unaweza ukapata changamoto ya kutokuweza kumtungisha mwanamke wako mimba.
Do you want to rob me?
Sawa, kutokana na kwamba masturbation inapelekea mbegu zako kuwa nyepesi sana.
No, it's just that I'm hungry. So I now want to know whether if you can give me any money so I can buy something and
Kwa hiyo ikitokea kuna dalili ambazo unazipata kati ya hizi nilizozitaja, unatakiwa ufahamu kwamba masturbation imeshakuathiri kwa kiwango kikubwa sana.
Need something to eat. That's why you've been following me like some ghost. At some point, I was getting scared.
Unachotakiwa ni kuanza matibabu ambayo yatakusaidia kwenda kuondoa madhara ya masturbation na kurekebisha kila sehemu ambayo paliathiriwa na masturbation ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida na uweze kurudi katika wanaume wako wa zamani.
You should have at least asked me, stop me and ask me. Well, I don't have much The money I have here is very little. And it's my last card, okay?
Kwa hiyo ikiwa unahitaji hiyo tiba, nitafute kwenye WhatsApp namba nimewekea kwenye bio ili tuweze kuwasiliana, niweze kukusaidia kama nilivyoweza kuwasaidia wanaume wengine.
But I'm going to give it to you since you said you're hungry. So you go and quench your hunger. Right? You just have to manage it. Okay?
Karibu sana, endelea kunifuatilia.